Fungua Marcus. Open the door.
Mbona sasa hivi? Babe. Vipi? Eh? Babe. Eh? Babe. Vipi? Mbona hivyo? Saa hizi? Eh? Babe. Babe. Eh? What? Hmm? Babe. Eh? Pole. Eh? Vipi, kuna shida gani? Mbona uko hivyo? Vipi? Mbona hivyo? Hmm?
Nimeua Marcus.
What?
Nimempiga risasi Rose.
Rose. Rose. Rose yupi?
Rose Marcus. Rose. Kuna nini Rose?
Unajifanya punguani? Nimekuja kukupa onyo. Ipo siku yako hii, na hiyo siku inakaribia.
Kwa hiyo leo nimekosea kwa lipi? Kwa sababu kila siku mimi ndio mkosefu kwako.
Hivi unajua we ni mtoto mdogo sana?
Mdogo kwa lipi? Fashion au?
Anyways, naona una gari mpya mjini, unatamba nalo na najua nani alokununulia, ila mimi uswali wako unanikera sana. Alafu nikuambie tu, wewe na huyo kizee chako, hayo mambo yenu mnayoyafanya yatawatokea puani.
Nimekupa heshima ya kukusikiliza. Basi jitahidi uwe unaenda na muda darling.
Umeingia kwenye ndoa yangu, umenyamaza kimya. Sasa hivi naona unaingia kwenye maisha yangu. Naona vitu ambavyo unaposti kwenye mitandao yako ya kijamii, sijui wewe na magrupu, sijui mnaita nini, team. Naona, usidhani kama sioni. Brand yangu, kama una mpango wa kuichafua, sitokuacha salama hata kidogo. Machozi, jasho na damu yamenifikisha hapa nilipo. Mimi sijawahi kuchafua brand yako kwa sababu naelewa umuhimu wa ugali wa mtu.
Unanisikitisha sana Rose. Yaani umesahau ulivyowatuma modozi wako waje wa comment upumbavu kwenye movie yangu mpya, si ndio?
Rose, hebu nitazame vizuri. Nadhani nina huo muda wa kuwatuma watu waje kukuchafua? Wao wenyewe ni mashabiki, pengine waliona mambo hayaendi vizuri.
Kwa hiyo na wenzao ni mashabiki kama walivyokuwa wengine, si ndio? Kwa usiniulize kuhusu mashabiki kucomment kwenye posti zako na kuhusu swala la kuingiliwa kwenye ndoa. Hilo ni lako wewe na mume wako, halinihusu mimi. Kama amechoka swaga zako, mwache abadilishe ladha. Mwanamke gani unayesahau majukumu yako ya kwenye ndoa? Mwanaume anahitaji mtu ambaye anajua kujituma kwenye mapenzi. Sasa muangalie, mgumu, mikono yenyewe migumu, umezoea tu kuchezea cherehani, style za kumteka mwanaume huna. Ndio maana akaniona anichague mimi, ameona naweza nikakusaidia kwenye hiyo kazi. Tuachie sisi piskali ambao tunajua kupetipeti.
Rose, we pumbavu!
Nani wewe?
Karibu.
Asante. Ujambo?
Sijambo.
Marhaba. Naomba uniitie Leila.
Dadi, Leila bado hajafika.
Hey, kaenda wapi? Maana nampigia simu hata hapokei.
Labda naweza kukuandalia chochote dadi.
Ah, niko sawa. Wewe nenda tu kapumzike.
Marcus, mara nyingine tena
Hey, I'm sorry. Wewe unafanya nini? Hebu toka. Toka huko. Nimekwambia sepa. Leila, mambo gani unataka kuleta?
Marcus, how dare you? Marcus, unajua ni mambo mangapi nimesacrifice kwa ajili yako? Au unajisahau?
Baby. Okay, I'm sorry.
Marcus, you're sorry. Wewe ndo wa kwenda kunisaliti na kahaba mchafu takataka kama huyu kweli?
Unataka kuniua mimi? Unataka kuniua mimi? Eh? Unataka kuniua mimi? Eh? Unataka kunipiga? Toka! Unataka kunipiga risasi mimi? Unataka kuniua? What if ungeniua? What if ungeniua? Kosa langu nini? Yaani kisa kunikuta hapo ndani na mwanamke tu ndo anataka kuniua? Toka! Nimekwambia utoke humu ndani na nisikuone tena.
Marcus, unanipiga!
Au toka.
Marcus!
Muuaji mkubwa. Na nisikuone tena humu.
Hello.
Natumaini nazungumza na Mr. Venus Kimayo.
Ndio.
Natakiwa kuripoti kituo cha polisi muda huu bila kuchelewa.
Hey, kuna nini?
Mke wako ameshambuliwa kwa kupigwa risasi usiku wa kuamkia leo, na inasemekana wewe ndiyo mtu wa mwisho kuonekana naye.
Hello one.
Shemeji, ni kosa gani hasa ambalo dada amekufanyia mpaka umeamua kumpiga risasi?
Unasemaje? Mbona sikuelewi?
Uelewi nini wewe mzee? Eh? Uelewe nini? Uelewe wakati mimi dada yangu yuko mahututi hospitali na wewe ndio mtu wa mwisho kwa naye. Kwa hiyo wewe umemtwanga dada yangu mimi risasi alafu ukaenda kujificha. Ofisini haupo, nyumbani haupo, simu haupokei. Alafu sasa hivi tunaongea unaniambia hujui. Hujui nini, mnafiki mkubwa wewe muuaji.
One. Umeshaweka vitu vyako nini?
Alafu usinisani kwa mzee. Unanisikia? Nachokwambia mimi ni kitu kimoja. Nenda mwenyewe kajisalimisha polisi. Hata kama wewe una pesa, lakini hautoweza kukimbia mkono wa sheria. Dadangu akifa na wewe sitokuacha salama. Wewe mzee unanisikia? Unanisikia?
Hello mke wangu.
Wewe mzee, wewe una testi mitambo kujua kama umefanikiwa nia yako. Nimeshakwambia mke wako yuko mahututi na simu zake zote mimi ninazo.
Sasa si unielekeze tu yuko hospitali gani niende nikamwone.
Nimeshakwambia hapa wewe uhitajiki. Unapohitajika wewe ni polisi.
Haiwezekani, yaani uende nje huko ulale siku 4, urudi humu ndani usiulize chochote. Eh?
Rose, achana na mimi. Unataka nirudi nyumbani kwa lipi hasa? Eh?
Venus, unajisahau sana.
Wewe ndio zaidi. Unataka nini?
Talaka. Nataka talaka yangu Venus.
Kama plani yako ilikuwa kwamba nikupe talaka halafu tugawane mali, sahau. Mali hii haitagawanywa.
Oh, my beautiful. Mimi naondoka. Nakuombea ubaki salama na Mwenyezi Mungu akulinde. Nakupenda sana. Bye.
Cosmas.
Yes.
Hivi Cosmas, unajua nashindwa kukuelewa wewe ni mwanaume wa namna gani? Hivi umeshindwa kuchakarika kupata hela ya matibabu kwa ajili ya mke wako? Ha? Huyo Mr. Venus tangu ametuahidi muda umeshapita. Wewe huoni kama anakubabaisha tu? Na wewe yani upo tu unamsubiria mwanaume mwenzio. Haya basi, fanya hata michango na wafanyakazi wenzio. Do something.
Mke wangu. Mr. Venus ni bosi wangu na namfahamu kwa muda mrefu sana. Sidhani kama itakuwa ni jambo la busara mimi kuanza kuchangisha michango kwa mastafu wenzangu. Hivi sasa akija akastuka kwamba mimi nachangisha michango na ikiwa yeye kashakubali kutusaidia, huoni kama italeta picha mbaya? Ninakuomba tumvumilie, naamini atatusaidia.
Lakini na mimi hali yangu inazidi kuwa mbaya. Au huoni hilo?
Okay, mimi najua nini cha kufanya. Nitaenda kumkazia ili hili swala alipe uwepesi kidogo. Nani?
Adel.
Okay darling, bye.
Haya.
Ah, za asubuhi bro.
Alafu jana mbona umechelewa kurudi? Ulikuwa wapi? Na kuna tatizo gani?
Ah, kulikuwa kuna kitatizo kidogo cha kijifoleni, ndio maana nimechelewa kurudi. Naomba unisamehe.
Sitaki hiyo tabia ijirudie.
Sawa, naomba unisamehe. Ila bro, samahani. Mwezi uliopita nilifanya interview. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku ya kwenda kufuatilia majibu yangu. Ah, niko na shida kidogo ya nauli. Naomba unisaidie.
Vipi Shemu, anaendeleaje?
Yuko poa.
Asante sana.
Siwezi kuamini hiki kinachoendelea hapa. Yaani mke wangu yuko wodini anapigania uhai wake, halafu nyinyi mmeniweka hapa kunihoji maswali ya kipumbavu ambayo hata sielewi maana yake.
Hapana Mr. Venansi. Tumekuita hapa kupata maelezo juu ya shambulizi la mkeo la kupigwa na risasi, kwa sababu wewe ndo mtu wa mwisho ambaye ulionekana na mkeo, na baada ya hapo ndo alishambuliwa na risasi. Hivyo tunaomba tu maelezo kwa kile unachokijua.
Afande, siwezi kuongea chochote. Nina mwanasheria wangu, akifika hapa mtamalizana naye yeye, maana kama nilivyokuambia hakuna kingine chochote ninachojua zaidi ya kile nilichokuelezea.
Lakini hakuna ugomvi wote kati ya wewe na mkeo. Inaonyesha kabisa waliofanya shambulizi hili ni watu ambao walitekeleza agizo kutoka kwako. Ndiyo maana uliweza kuondoka kwenye gari na ukamwacha peke yake. Na kama sio wao, inawezekana kabisa wewe ndio umempiga mkeo na risasi.